Kwa majina naitwa Dr. Nelson Charles Mduga, ni mganga wa idara ya magonjwa ya ndani hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Leo tuko hapa stendi ya zamani kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, hasa magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la juu la damu na magonjwa ya moyo. Mpaka sasa hivi kutokana na mwitikio wa jamii, wananchi wameshahudhuria. Tumepata idadi ya watu 64 toka tumeanza zoezi hili kwa siku ya leo. Na tunategemea kupata watu wengi zaidi kwa sababu tunaamini taarifa zinawafikia watu mbalimbali na wataendelea kujitokeza zaidi. Na mpaka sasa hivi zoezi linaendelea vizuri, na baadhi ya watu tunawashauri kwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, na kuna wengine pia tunawashauri mitindo mbalimbali ya kimaisha ambayo itawasaidia kuepukana na changamoto za magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, kama shida za shinikizo la juu la damu, kwa lugha nyepesi pressure. Ila pia kwa wagonjwa ambao wanaonekana wakiwa na shida ya sukari, tuko tunawashauri vyakula maalum vya kutumia kwa ajili ya kuepukana na sukari ambayo itakuwa imepanda kwa kiwango kikubwa sana. Ila pia kwa wagonjwa ambao wana shida ya sukari ya kushuka, tuko tunawapa ushauri pia vyakula vya kutumia na jinsi ya kutumia dawa vizuri wakiwa nyumbani. Hili zoezi litadumu kwa muda wa siku 3, litaanza leo siku ya Jumatano, kesho Alhamisi na siku ya Ijumaa. Na tunawashauri jamii kujitokeza ili waweze kufahamu mienendo ya afya zao mpaka sasa hivi, hasa kwa magonjwa ambayo tuko tunayaangalia kwenye jamii ya sio kuwa ya kuambukizwa, kwa sababu limekuwa ni janga kubwa la taifa. Watu wengi wanaishi na magonjwa sio ya kuambukizwa kwa muda mrefu bila kutambua hali zao. Kuna muhimu mkubwa sana kwa sababu mtu akifahamu afya yake mapema itamsaidia kuepukana na changamoto zitokanazo na magonjwa kama hayo. Kwa mfano wa karibu, ili tatizo la shinikizo la juu la damu linaweza likawa na madhara mbalimbali kwenye mwili. Moja ya tatizo kubwa ambalo linaweza kusababishwa na shinikizo la juu la damu, mgonjwa anaweza akapata shida ya stroke au kwa lugha ya Kiswahili nyepesi tunasema kiharusi, ambapo inawezekana damu ikavilia kwenye ubongo au sehemu ya ubongo ikashindwa kupata damu na oksijeni ndani ya kipindi fulani, ambapo mtu atakuwa na dalili mbalimbali kama sehemu ya mwili kukosa nguvu, upande wa kushoto anaweza akaparalyze, au mtu anaweza akashindwa kuongea au kumeza, au mdomo unaweza ukapinda kwenda upande mmoja. Hiyo tunasema kwamba ni shinikizo juu la damu linaweza kapelekea hiyo shida ya kiharusi. Ila pia shinikizo la juu la damu linaweza likapelekea moyo kutanuka, na moyo ukitanuka basi mtu anaweza kupata shida au madhara yatokanayo na moyo kutanuka, moyo unashindwa kufanya kazi vizuri. Ila pia shinikizo la juu la damu linaweza likasababisha au likaathiri figo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa jamii kujitokeza mapema kufanya vipimo kwa ajili ya hayo magonjwa yasiyo kuambukizwa kama pressure, hilo shinikizo la juu la damu, ili waweze kupatiwa matibabu mapema na kuepukana na madhara yatokanayo na shida hiyo. Kwa sisi hapa tumekuja kwenye jamii kwa ajili ya kuwasaidia, hakuna gharama yoyote ile ambao wanaitoa kwa sisi hapa.
Naitwa George Mganga, ni afisa habari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Tuko hapa stendi ya zamani kwa ajili ya upimaji wa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, na zoezi hili limeanza leo na litahitimika Ijumaa ya tarehe 15 Machi 2024. Sisi kama hospitali tumeamua kufanya upimaji huu bure kabisa kwa sababu tuko katika maadhimisho ya figo ya wiki ya figo duniani. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga pamoja na maeneo jirani wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kupata huduma ya vipimo hivi. Tumeamua kufanya kwa sababu changamoto za kiafya siku hizi zimekuwa ni nyingi. Watu wamekuwa wakipata magonjwa ya presha yanayotokana na presha pamoja na kisukari kutokana na aina ya maisha ambayo watu wamekuwa wakiishi. Sasa hivi vyakula ambavyo tunakula, watu kushinda kukaa maofisini, shughuli ambazo zinafanya watu kutokushughulisha viungo vyao vinasababisha kutokea kwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri mtu ambaye anatazama video hii akaweza kufika eneo husika kwa ajili ya kufanya check up ili mwisho wa siku aweze kujua hali yake kiafya imekaaje. Tunakaribisha sana kwa moyo mmoja, huduma ni nzuri na zinafanyika bure, hakuna gharama yoyote. Tunakaribisha sana. Umuhimu wa mtu kufahamu afya yake unamsaidia kwa sababu unapofanya check up na kujua afya yako, unajua namna gani nzuri ya kuishi. Kwa mfano, kama una changamoto ya pressure ama kisukari ama hauna changamoto, tuchukulie mfano, inakusaidia wewe kuishi kulingana na daktari namna alivyokushauri. Kama kuna lishe fulani ambayo ni nzuri utakayoitumia, daktari Ushauri ufanye mazoezi mara ngapi kwa wiki au mara ngapi kwa siku, ili mwisho wa siku kuovercome ama kujilinda na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ambayo yamekuwa sasa hivi yakiwapata hata vijana kuanzia miaka 10 na kuendelea. Tofauti na zamani ilikuwa inajulikana kama ni magonjwa ya wazee. Kwa hiyo tunawaomba wananchi waweze kufika ili waweze kupata huduma ya vipimo hivi ambavyo vinafanyika bure kabisa.